Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nikukaribishe katika somo ambalo tutachukua dakika mbili tu kujifunza, kwa vile tunaelewa kwamba MB sasa hivi imekuwa ni kipengele. Kwa hiyo nitachukua dakika mbili tu kukuelekeza ni jinsi gani unaweza ukalitumia neno ambalo unalijua kulisoma ili kuweza kujifunza maneno mengine ambayo hausomi. Kwa hiyo leo tuko katika neno cake. Kwa vipi unaweza ukalitumia neno cake kuweza kujifunza au kuweza kuelewa ni jinsi gani unaweza ukasoma maneno mengine. Ukitizama neno cake limetengenezeka na herufi nne, lina C, A, K and E. Bi maana kuna vowel mbili na kuna consonant mbili. Vowel iliyokoma kwenye neno cake ni A pamoja na E, lakini pia kuna consonant nyingine ambazo zipo katika neno hili. Consonant ambayo imo katika neno hili ni C kama unavyoiona C hiyo hapo, lakini pia na kuna K anayo ni consonant. Yaani nimekusudia kukuelewesha kwamba kuna herufi zinaitwa vowel, zipo nyingi, lakini kwa haraka haraka elewa zile za Kiswahili A, E, I, O and U, na zilizokuwa consonant, herufi consonant ni zile zote zisizokuwa A, E, O, U kwenye alphabet. Kama umeelewa hivyo, wacha tuelekee kwenye kutumia neno cake kuweza kusoma maneno mengine. Katika neno cake, ili uweze kusoma maneno mengine yenye muundo sawa na neno cake, yani lina consonant, lina A, lina consonant, lina E. Bi maana mfano cake lina consonant C pamoja na vowel A na consonant K. Mfano neno late lina consonant mbili, nayo ni L pamoja na T. Kwa mfano neno tail lina consonant T and L. Na mfano neno make lina consonant M lina consonant K. Mfano neno shake lina consonant Sh na lina consonant K. Jinsi gani unaweza ukatumia kusoma maneno kama haya kupitia neno cake? Haya, unapoona neno limetengenezeka kwa muundo huu wa cake, bi maana lina consonant C na lina consonant K, mfano wa hivyo kama unavyoona consonant, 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 consonant na consonant, consonant na consonant, consonant hapa, lakini baina yao kuna A na E. Basi hii A inasomeka kama A. Kwa hiyo kwenye maneno yote hayo unayoyaona utasoma K, bi maana K, na E inayomalizikia mwishoni wa neno inakuwa ni silent. Bi maana tukisema silent letter ni herufi ambayo haitamkwi, ni hiyo inaitwa silent letter. Mfano mzuri ukitizama neno eight lina consonant, lina silent letter G and H. Usemi eight, unasoma eight, bi maana lina consonant, lina silent letter G and H. Kwa hiyo ukitizama neno cake, silent letter ni E, haitamkwi. Late, silent letter ni E, haitamkwi. Tail, silent letter ni E, haitamkwi. Make, silent letter ni E, haitamkwi. Na shake, silent letter ni E, haitamkwi. Kwa hiyo unapoona maneno kama haya usisome kama vile tulivyozoea sisi kusoma cake, keki, I want cake, na usome I want cake kama Marie Antoinette kwenye Mr. Peabody umemsikia alivyosema cake, I love cake so much, na hakusoma keki, I love cake so much, amesoma cake na hakusoma keki. Kwa hiyo unapoona maneno kama haya siku zote yenye mtindo kama huu usipate tabu, bali we soma kwa utaratibu huo niliokugaia. Nadhani tumefikia pazuri. Kama hukufahamu, comment kwenye hii video ili nikueleweshe zaidi. Nipo kwa ajili yako, na siku nyingine tutakuja kusoma siri ya neno mail, ni jinsi gani unaweza ukajifunza maneno mengine kupitia neno mail. Asante na karibu.